Ubafu nyinyi.
Kabisa.
Ukabila haitaisha Kenya.
Kweli.
Ati sasa unajua hey!
Na pia delete hizo video za Bucha Lukanzu. Hizo video za Rigathi Gachagua.
Bwana, ukabila tuweke kando majamaa. Ukabila.
Kabila iko.
Mr. Speaker, wacha niongee kwa hii kitu ya Osotsi tu peke yake.
Na utoke pio.
Osotsi alipigwa, lakini pole Osotsi.
Ondoka mbio.
Pole. Tumesema pole.
Pole.
Pole Osotsi. Lakini tunasema pole. Ni pole tunasema. Juu wacha tu tuseme tu pole tu. Pole. Lakini hakuna mtu mjinga. Osotsi si mara yake ya kwanza kuenda Kisumu, anaendanga. Anatembeanga tu. Kila mtu anamuonanga tu. Sasa jana ndio watu ati wameona Osotsi ni mbaya kabisa.
Amegotwa.
Sasa Osotsi amepigwa. Osotsi amepigwa wapi? Ati Osotsi amepigwa Kisumu. Kidogo tu isapostiwa. Hizo ni magoons za Raymond Omollo. Wewe nyinyi mlijuaje? Na kama mlijua mbona mkuandika mapema? Mbona mkuambia Osotsi? Osotsi utapigwa.
Usiende. Usiende.
Raymond Omollo atatuma watu wake. Why? Hakuna mtu mjinga bwana. Hizi sympathy za ujinga tu. Sasa ndio ati sasa ukitaka kujua watu ni wajinga, ati sasa watu waone ati Osotsi akipigwa Kisumu na nani? Na Jaluo. Sasa Mluya aone ati Wajaluo anapiga mtu wao. Hiyo ndio kitu yenye iko. Hizo za Osotsi ni sympathy, hata kama mtaniua. Hajaipigwa Kisumu. Why apigwe Kisumu? Mbona wale walikuwa watu wao, hata kama mlikuja mnishike tu. Wacha ukweli semwe tu. Zile ni bwana, wale wanasiasa wanataka ukabila iendelee. Sasa hii waseme ati magoons walipiga Osotsi. Ni Wajaluo walipiga Waluya. Poleni masemeji. Hata kama mtutaki hivyo. Poleni tu. Lakini na ile ni sio yetu. Poleni. Wanafanya wanasema ni sisi. Tunajua sisi ni wabaya. Sawa, sisi ni wabaya. Lakini mpaka yenye sisi mnafanya mnatuwekea Raymond Omollo. Mpaka Kalonzo mwenye amefanya maendeleo kubwa kujenga jela na kuleta pengo milioni 2, yaani ameleta pengo kusaidia watu. Sasa pia ameshika microphone. Ati Raymond Omollo anatuma magoons. Anujenge kwenyu. Huyo Raymond Omollo bwana, huyu jamaa anasaidia watu wengi sana. Hakuna mtu mjinga.
Hakuna.
Najua mko na nguvu. Lakini why kama hajafanya msemangi? Na mwanasiasa ni mtu mjanja. Mwanasiasa hata wewe anaweza maliza na wewe na chake kwa matanga yako na watu waone amefanya kazi.
Yes, ni ukweli.
Sai vita yetu tunapigania sai Wajaluo, Waluo wote wataki Wajaluo, wataki Wajaluo. Ati kwa nini? Ati Osotsi alipigwa. Chuki tu iendelee. Osotsi anafanya kitu yenye Osotsi anafanya kitu anajua. Pole Osotsi, pole. Kwa kupigwa pole. Lakini hao watu wa one term. Lakini nyinyi ni sawa tu. Mnatutega tu. Lakini wacheni kututega tu hadhara tu, tunajua mnatutega. Sasa baka muda akisema kulana bibi yake Raymond Omollo. Juzi tu ameandikwa hapa ati Raymond Omollo amepotea na nani? Na Janeko. Janeko alichukuliwa. Na mwenye anajulikana akamficha. Wanasema Raymond Omollo. Najua mko na nguvu, mtanifanyia kile mnataka. Mimi najua kuzaliwa ni bahati. Kukufa.
Ni lazima.
Hata wewe unakuja kunipiga, utakufa. Tumika tu. Ya 5000 tu. Mimi natafuta kimimi.
Lazima kila mtu akupende, hapana. Bwana, roho inapenda mwenye nataka.
Kweli kabisa.
Huwezi lazimisha mapenzi.
Ndio hivyo.
Na si lazima upendwe. Naweza kupenda kiinje nje, lakini kindani ndani sikupendi.
Kweli, kweli, kweli.
Moja.
Wanasiasa sisi si wajinga.
Kabisa.
Wamekaa mahali wanaongea. Sisi tunapigana sisi wenyewe kwa wenyewe. Unakuja kuniua. Lakini wewe unateseka kama mimi. Na mtu anafanya unanipiga ako Karen. Wewe unapewa chukua rungu. Yaani upige mouse kiding kiding kiding.
Kidi.
Omos unapiga Sifuna kiding. Why? Wewe amekuweka mfanyikazi wake. Mtu akiongelelewa unakuja kutusi mtu. Unaitwa goon. Wewe anakuita goon. Mbona eti goon mtoto wake? Na hakuna mtu si goon. Kila mtu ni goon. Hata mimi ni goon.
Hata
Hata wewe ni goon. Hakuna mtu si goon.
Basi.
Na kila mtu amejipanga kiyeye. Hapana. Najua mko na nguvu. Mwezi jina yenye ikiitwa mna threaten watu. Kuzaliwa ni bahati, nitarudia.
kufa ni lazima.
Angalia kwenyu, kwa boma yenu ama area yenu vile zilikuwa mzuri sana miaka 40 iliyopita.
Wameenda.
Sasa ni kiwanja.
Awamo.
Hata wewe watu watoto ya watu, hata wewe utakufa. Hata wewe ukiongelelewa tu, raia haongei na mtu, lakini wanamwekea tu.
Allegation.
Na hakuna mwenye anasaidia watu kama huyu jamaa. Hata ukiongea mbaya ni njaa. Njaa na unateseka kuniliko. Njaa.
Ati umenunuliwa.
Ni sawa niko na njaa. Wewe uko na njaa kuniliko. Sawa niko na njaa. Lakini wacha tuseme ukweli. Bwana, kila mtu atakufa bwana. Mnafuata nani?
Almost nani amekuthreaten?
Mnafuata nani?
Mimi anaongea nikiwa mtu.
Endeni huko bwana. Ati wewe ukiongea ati wewe ni mtu ya Raymond Omollo. Wewe ukiongea wewe ni mtu wa Raymond Omollo. Ukiona kila mahali wewe ni mtu wa Raymond Omollo. Nyinyi si watu wa Raymond Omollo, mmesaidiwa na nini? Mnaendelea kutuliko. Wewe ni mtu wa Raymond. Mapenzi inapenda mwenye nataka. Kama ni Raymond, ni Raymond. Hatukuja tuue, ni Raymond.
Yes. Hata mimi sipendi Gachagua lakini napenda Jerry.
Ati muda ukiongea anathreateniwa.
Unya masudi.
Ni sawa, mimi niko na Probox. Sasa sijakataa niko na Probox nilibaiwa. Ni sawa. Lakini hata mimi hiyo story ya Probox nilichanga, hata mimi ndio ninunue. Sikupewa bure. Naendeka kazi, mimi ni mzee tiles. Sisi sikage Jacaranda. Na wewe umesaidia watu na nini? Muda kupe, for example mimi ni mtu wa tiles. Mtu anipe kazi. Atatangaza kila mahali. Amenipea kazi. Amenipea kazi. La, amenunua baka steel wire.
Kila kitu.
Hiyo ni kazi gani? Hiyo ni kazi gani mtu amekupea? Na sasa ameandika kila mahali. Almost nimempea kazi ya tiles. Sema kwanza semi kazi. Anasema almost nimempea order. Yaani nimepewa.
Tenda ni yake.
Tenda ni yake. Yaani mtu akisikia umepewa tenda, unasikia utapata milioni. Baka steel wire ya tiles ananunua. Utapata nini? Kazi, wewe ndaka tu maandamano. Akisema akuruai, enda Ruai. Wewe utainuka nini? Utainuka nini wewe? Wewe bado unaambia enda tusi Omosi, enda ugongo Omosi. Usikae karibu na Omosi. Mimi naweza kukusaidia kushinda hata huyo.
Kweli kabisa hapo. Very true, very
Hakuna mtu mjinga bwana. Bwana hapa duniani na naambia tu mtu, wacha kuangalia maisha ya mtu, angalia maisha yako. Mimi niliwacha kuangalia maisha ya mtu. Sasa hii naona nimechange kidogo. Mimi siwezi tumika, mimi Omosi, siwezi tumika mimi. Siwezi tumika. Natumia akili yangu.
Kweli kabisa.
Hata sisi tukiongea tunathreateniwa.
Wewe ni mtu wa nani?
Umelipwa.
Wewe umelipwa. Nyinyi mmetupea nini? Tunateseka tu hapa.
Hata 10 bob hakuna.
Hakuna place watu wanateseka kama hapa Jacaranda.
Yes, na wako
Na watu ndio hapa pia kuna wasomi mbaya. Walimu wakichukuliwa hatupewi. Na tuko nayo. Na wakuna uwezo.
na wanapewa ya kufanya.
Polisi wakichukuliwa tunalia hapa, tuchukuliwe hata moja. Tuko hapa. Tunaomba, tunaongea kila siku. Hatupewi. Na tukiongea tunapigwa mdomo. Why? Mbona usaidii, mbona msaidii hawa? Hata ukiongea ni njaa. Angalia maisha yako. Sasa tumika tu. We mjenge. Mpe 20 years. Utaona mali atakuwa. Atakuwa sasa yuko Kenya, ako Dubai.
Hata simu hatachukua
Amejenga. Wewe ulikuwa mtu wa kuenda maandamano. Ngoja after 5 years, enda maandamano. Vijana, tuone mbele.
kabisa.
Na sisi ndio tunatumika zaidi. Na sisi ndio pia vijana ndio wajinga pia zaidi. Wanatumika tu. Hao wanatumika tu. Bwana, nimekwambia mwanasiasa ni mtu mjanja. Mimi ni mwanasiasa. Sasa hivi kuna akili ya usiasa kwa akili yangu.
Si akili ya gunizo
Mwanasiasa ni mtu mjanja.
tena zaidi.
Sana sana kama hiyo sisi majamaa ni sawa, Wajaluo sisi tuko na makosa. Kabila yetu hatutaki, tumekubali. Lakini tunawekewa tu. Wanataka Jaluo na Raymond Omollo. Hao ndio wabaya. Na ile video ukiangalia vizuri, angalia venye ule Osotsi alipigwa. Iko clip iko. Kama mwenye kinyozi mwenye alikuwa hata angesema hapana, unapiga huyu jamaa je, ni jamaa ananyoanga hapa. Goons mgani anakuja mchana hivi. Na anaongea mbola mbwena.
Na wako wengi.
Ambola mbwena gani Jaluo? Ni gani Jaluo, Mjaluo mgani huyo? Then wanaenda Kisumu. Wanaenda kusika watoto innocent. Wacheni ujinga bwana. Tumikeni tu. Tumikeni tu. Mimi siendi maandamano. Siendi. Na kama unataka kuenda maandamano, chukua bibi yako na mama yako.
Aende naye.
Enda nayo. Sisi tumechoka. Ruto ni mbaya, ni mzuri, hatutaki kujua.
Tuendi maandamano
Tutapiga kura, hatutapiga, we don't care. Kila mtu acheze kwa milango yake.
kabisa.
Ruto ni mzuri, hatutii sisi. Hatutaki kujua hiyo. Yesu Kristo. Hakuna mtu mjinga. Ati dudu mbaya hii Kenya.
Mjaluo.
Ati Jaluo. Gachagua akuwa matanga.
Mjaluo.
Jaluo.
Akiwa kanisa.
Jaluo. Tumechoka bwana. To.
Hala bado nasikia mtu anasema one time.
Sifuna kuwa kwao.
Jaluo.
Jaluo.
Hapa mbele.
Tumechoka.
Wechodo
Njoroge akuwa Njorogeni kwao huko. Hawezi piga Njoroge mwenzake.
anapiga Jaluo.
Anapiga Jaluo.
Alafu mwingine bado anasema one time. Wangu chodo mandng'ato.
Sifuna akienda kuwa Western.
Arudishe gari ya ODM.
Jaluo.
Arudishe gari ya chama.
Tumechoka bwana.
Tumechoka bwana, hata sisi bwana.
Arudishe gari ya chama.
Arudishe gari ya chama.
Hapana. Kama sisi ni wabaya basi mwacheni na sisi.
Arudishe yake.
Kura yetu ni ndogo.
Yes, na tujipange na huyo Ruto yetu. Waende na kura yao
Bwana, mimi nimesema nitarudia. Ruto ni mzuri ni mbaya, hatujui sisi.
We don't care.
Mnaumia muumii, hatujui. Bei ya unga imepanda imesuka, hatujui.
Hatutaki kujua.
Kwanza William Samoei Ruto hapo kwa Wandayi, ikiguza tu hiyo waya pap,
Maandamano kubwa.
mtajua kitu mjui.
Sisi mbio.
Jaluo
Waambie.
maneno tigiwiji
Ndio hiyo.
ndio hiyo anatumia
Mwenyewe alimwambia.
Siti
Wandayi tigiwiji,
Kanyo.
tumia wii yako. Pesa imepotea ijapotea, wii
Hapo.
Ang'oe transformer ya Mount Kenya arudishe Nyanza.
hakuna.
transform motoka kigolo.
Yes, zote ang'oe.
William Samoei Ruto hapo tu, hapo hapo kwa Wandayi,
Kwa Wandayi.
Yes.
hapo ni waya mbaya.
Hapo tu, hapo tu. Ang'oe transformer zote za Mount Kenya peleke Nyanza.
Huyo ndio wetu, hata kama ni mbaya mguze muone.
Huyo tu. Huyo tu.
Mount Kenya peleke za China, zile za kupasuka.
Sitima iko Luo Nyanza hakuna. Huyo ndio wetu.
Hapo tu.
Hapana guzwa.
Akae tu hapo.
Ni Ruto alisema.
Tigiwi anatumia wi.
Tigiwi.
Tumia ide.
Ati mafuta. Ati mafuta imepanda. Joey.
Jowi.
Joey.
Jowi.
Jowi.
Muguze muone. Sasa asante.
Jowi Jowi.
Mtu anasema ati mafuta itapanda.
Baya.
Hana hata baskeli. Sasa mimi nakoma kwa jamu kila mara na siongei. Ongeza.
Tunakwama kwa jamu.
Ongeza.
Ajenge na SGR.
Bwana, mafuta yote hatutaki kujua. Gusa uone.
Mtu analia na tumia.
Unakwama wapi? Omoto umekwama beba Probox bwana.
Joey. Spika, tumekubali. Kila kitu tumekubali. Bora tu Wandayi
Wandayi.
Bani.
asiguse.
Na Omollo.
Bani.
Hapo.
Hapo sawa.
Hapo.
Kama bwana, sisi tunajua uchungu ya kukoma kwa jamu. Wewe hujui. Wewe hujui.
Pia mtu unajua wengine wajui.
Najua bei ya mafuta. Wewe hujui. Na wanaenda kwa kona wanaungana. Ati Wandayi na Raymond Omollo wafukuzwe kwa serikali.
Ni mwizi.
Watangoja sana.
Mjaribu muone.
Washikwe.
Mjaribu.
Hapo.
Watangoja sana. Mjaribu.
Jaribu.
Noma hiyo.
Mjaribu. Huyo au ni wetu.
Mbaya nzuri.
Mbaya nzuri yetu.
Mosi wana.
Asante sana. Ameiba hajaiba yetu.
Hapo.
Tigiwi. Haya.
Sasa tunatumia network.
Meaning tigiwi aende angalie kwa kamusi utapata.
Opiyo Wandayi abomoe ma transformer zote za Mount Kenya arudishe Nyanza.
So sisi pia William Samoei Ruto two term.
Wach dholuo Ken.
Tuko kwa two term, lakini
Ang'oe zote.
sisi pia tunaomba tu Singapore tunaenda, lakini vitu ziko kwa serikali, matenda ziko, matenda kuna tenda ndogo ndogo hizi hata kuweka mawe kwa barabara ziko William Samoei Ruto.
Small tender. Kabro.
Pea watu wa Jacaranda,
Kabisa.
Pointi ndio hiyo moja.
tupe, chukua hata barabara moja,
Pointi ndio hiyo.
Yes.
tupe tujenge,
Yes.
Hata kama tunajenga vibaya, wapitie hivyo.
tutajenga tu.
Hivyo ndio watu wanakula.
Mr. Speaker, ya mwisho nikimaliza, watu niongee tu Kijaluo dakika moja.
Tuko na engineer hapa Ken.
Hapo.
Engineer wako hapa bwana.
Dongo nagi untie.
Wantie.
Onagi untie.
Wantie.
Onagi untie.
Wantie.
Jodala wa watigi wiwa.
Kabisa.
To watigi wiwa zaidi.
Kabisa.
To sani otegwa kabisa. Ma gimoro amora katimore to en jaluo. Ng'ato kata ka nindo gi chiege otame, en jaluo.
En jaluo.
Yes.
Gino gigo jogi. Wan mitimo nade? Wan migowa.
Idhirowa.
Kono Orengo chuor Njeri owere kodwa.
Wan migowa. Which means oto ndalo man bech mogo tek.
Tek.
Jaluo manodhi e maandamano ma mogo oduogo nyaka siling 80. Adier koso miriambo?
Adier.
Gin ok ne gidhi. Gin ne gidinonwa.
Yes.
Koro sani jaluo be wabe waol jodalawa. Waol.
Waol.
Wabe waol.
Mokwa Ruto dagi duoko piny.
Waol.
Kafagara gi hostel.
Koro wan be bedo ni wabiro go kura ok wabiro goyo. Jogo wewa.
Oduoko mana moko kucha.
To ng'ato be kik timo nade kik kwinywa.
Moko anguro.
Wan gi party leader Oburu Odinga.
Yes.
Jaduong' ma wiye ler kabisa.
Wang'ni dwa chodo
Kabisa.
Mong'eyo kama terowa.
mand ng'ato ka.
Kabisa.
To wan be wan onagi.
Raundi.
Nitie josiasa moko be.
Mugeni.
Josiasa moko madwaro babi kigin.
Mo waneno gi.
Gidwa ni wan jopiny wagore kiwan.
Ambo.
Ineno? Gidwa ni japiny wagore kiwan.
Nyithigi obed mbele.
Lakini gin kuchopo otieno to gibet kamoro achiel to gitimo nade? To gichiemo. To wan wanegre kiwan. Jodalawa.
Kodwa.
Oweti kodwa bwana. Bedo ni ng'ato miyi jatendi miyi gimoro. Nyise ni jatelo miya gimoro lakini chenje maisha na. Siling 2,000 kata 3,000 ok nyal chenjo maisha mari.
Ola.
Ambo, ambo.
3,000 gi lodho kwera ok nyal chenjo ngimani.
Ok nyal chenjo maisha mari. Lakini kapo ni ng'ato neni pile pile yien ma chiemo nitiere, yien ma mang'o?
Machiemo
Molemo
Yien ma chiemo
migoyo.
manyago oleme ma kidi goyo.
nitie, ema itimo nade? Koro sani lweny go Raymond Omollo kumoro amora.
Ambo ya ambo.
Kendo jogi goye.
Ging'igo.
Raymond Omollo go kumoro amora. Lakini Raymond Omollo no, sani jaluo mago jaluo wadgi.
Wang' dwa chodo mand ng'ato.
To Raymond Omollo no, ema ka jaluo moro amora nigi shida.
Ok wabi yie.
Ten miringo.
To en Raymond Omollo.
Wang'ni wachodo mand ng'ato.
School fees onge, Raymond Omollo.
Ok wabi yie.
Nyithindo kuom e dhoot, Raymond Omollo.
Mano kende
Nitie polis moro man nigi shida, Raymond Omollo. Koro sani jogi ungana.
Ni mondo wuod Nyasumbi makonyo ji ni mondo riemb e sirikal.
Ok dhi.
Uyie koso udagi?
Wadagi.
Uyie koso udagi?
Orengo chuor Njeri owe tugo kodwa.
Koro wan be wawacho kama, wan be wawacho kama, wan ema wasedhi e maandamano higni te. To jomoko ramo arama ni ngang' ni jaluo po nigi certificate mar maandamano ni nyaka wadhi adhiya. Waol!
Orengo chuor Njeri.
Waol!
Orengo chuor Njeri.
Waol!
Orengo chuor Njeri.
Waol!
Orengo chuor Njeri.
Waol! Tumechoka bwana.
Orengo chuor Njeri.
Jodalawa, wariwre uru e party marwa miluongo ni ODM.
Orengo chuor Nyambura. Orengo chuor Nyambura.
Wariwre e party mane miluongo nang'o? ODM. ODM no, ODM no Ken, ODM no mane party wa maka lweny tek.
Orengo chuor Nyambura.
To waringo dhiye.
Wadhi kamoro achiel kaka joluo. Wamor e party mar ODM. To kotamore warade Gor Mahia.
Orengo chuor Nyambura.
Ok kamano.
Orengo chuor Nyambura.
Koro wabi waol.
Orengo chuor Njeri.
Waol. Joluo ool.
Orengo chuor Njeri.
Orengo waol.
Orengo chuor Njeri.
Babu waol.
Orengo chuor Nyambura.
Waol.
Orengo chuor Njeri.
Ero uru kamano.
Nataka ku summarize in about 3 minutes to be done. Kitu ya kwanza, IEBC chairman amesema ya kuwa kama unaona ya kuwa hauna imani na IEBC usisimame. Hiyo sio kazi yake kuambia mtu kusimama ama kutosimama. What the IEBC chair is supposed to do ni kuhakikisha ya kuwa IEBC imekuwa streamlined. Mambo ya IEBC from 2013 tumeimba mambo ya IEBC, 2017 the same, 2022 the same. Sasa hii kuja kutuelezea kuwa usimame, hiyo ni porojo. Kitu ya pili, kuna mbunge mheshimiwa mmoja amekuja akazungumza kuhusu ya kuwa ukitoka ndani ya serikali, serikali inaanza kufuata kwa sababu wewe hauisupport. Na kuelezea saa hizi, juzi mliona wale watu ambao wameshikwa kina Sang ni watu wa two term. Corruption is corruption. Kama mtu anaenda katika uwanja wa kisiasa, ahakikishe kuwa kile kitu ambaye anaenda kufanya afuatilie constitution ambayo inasema ya kuwa integrity ikuwe mbele, so that hata kama utatoka kule ndani, serikali ikikufuata hawana kitu ya kupata. Kitu ya tatu, Mheshimiwa Oria amekuja akasema ya kuwa kuna mtu anakuja na t-shirt ya kusema "Reject Ruto, save Kenya." Kama wewe unaona ya kuwa nani ako na shida, mwenye anakuja anasema "Reject Ruto", kuwa na ninyi wene watu muko na pesa ya kutosha, mwende mprint t-shirt, hawa wakipeana "Reject Ruto", usiambie watu ya kuwa wasichukue zile t-shirt. Wale serikali wache watoe yao, wakuja wapeane yao, ile inakubalika wachukue. Kwa sababu hapa ni siasa ya demokrasia. Hawezi kuniambia mimi nisichukue t-shirt ya huyu jamaa anaitwa nani? Eric Omondi. Eric Omondi akija na t-shirt na akuja na pesa, we kula pesa, support yeye. Serikali kuja na counter iseme kuwa sisi tunaenda two term. And that will be easier. That is what we call as a democratic world. Kitu ya tatu, kuna mtu amekuja akazungumza nne akasema ya kuwa kuna Murkomen ameenda kule Ukambani akianza kuzungumza ya kuwa Wakamba wote wafuatilie nini? Sababu ni kwa ukiangalia ni serikali ya two term imeanza kuogopa. Na ndio maana umeona mambo imefanyika kule kwa Osotsi, kule Kisumu, ni ile kuonyesha kuwa kuna mambo ambayo imeanza kuchemka. Na ukiangalia hapa tunaporujelea hapa, kwa mfano, wakati baba alikuwa hai, Nyanza yote, Coast yote na Western alikuwa ameiweka pamoja. Lakini now that baba is not in, saa hii ODM imegawanyika mara mbili. 80% imechukuliwa na Sifuna, 20% imebakia wale wachache wachache, wale wazee wamebakia wapi? Wanabakia kule kwingine. Sasa lazima Murkomen aende angalie ni watu gani ambao wamekuwa compact. Kwa mfano mliangalia yale mambo yalikuwa jana kule Ol Kalou. Ile mambo ilikuwa an indicator ya kuwa the whole of Central Region 100% is against Ruto or the government. Sasa mahali imebakia ni nini? Ukiangalia Nyanza, Nyanza imeenda na Sifuna.
Western imeenda na Sifuna. 20% ile wazee wazee ndio wamebakia na Oburu. Sasa kule mwenye amebakia ambaye serikali inaweza kubank on ni Kalonzo, akuje na kura yake 100% ya Wakamba leta nani ndiye atafanya serikali isurvive. So as we are going now today, elewa ya kuwa hii mambo ya Sifuna is a strong force, is a wave. Na ndio maana tunarudi tunaangalia hivi kwa wale ambao mnasema two term. Hesabu ni rahisi. Sababu kwa ya kwanza ni kusapoti mahali serikali mahali inaelekea, ambayo ni timu ya Linda Mwananchi, na tunaelekea watu wote wote. Bwana Chief Speaker, na tafadhali tafadhali, wacha nimalize Speaker.